Hello, mambo vipi? Naitwa Jerome. Kwenye video hii nitaenda kukuelezea msingi wa kuweza kutengeneza logo ambayo tunaifahamu, logo ya browser ambayo inaitwa Google Chrome. Nitakachokuelekeza hapa, naomba unisikilize kwa makini kabisa. Nitaenda kukuelekeza tools chache ambazo zimeweza kuunda aina hii ya logo. Sawa, kwa hiyo naenda kukupatia idea au msingi wa kuitengeneza hii logo hatua kwa hatua. Naomba unisikilize kwa makini kabisa. Nafikiri msingi huu utakusaidia hata wewe kutengeneza logo nyingine au kupata wazo au idea ya kuweza kuunda logo ya aina nyingine. Kwa hiyo kilichofanyika hapa, sawa, nitafuta hii logo, nitafuta. Hatua ya kwanza kabisa, unaanza kuchora au nilianza kuchora shape inaitwa ellipse shape au circle. Kwa nitakuja hapa, nitachukua circle yangu. Nafikiri kila mmoja anajua kuchora. Nitakuja nitachora hapa ellipse yangu hivi mpaka hapa. Hatua ya pili nikatoa hii rangi ya umbo ambayo tunaita fill. Sawa, nitatoa rangi ya umbo fill, nitaacha stroke. Kwa hiyo nitakuja hapa, nitachukua move tool yangu. Nitakuja hii sehemu nitatoa rangi ambayo ni fill, nitakuja nitaweka stroke yangu ambayo ni nyeusi. Nitaweka stroke ambayo ni nyeusi, nitabonyeza okay. Hii stroke yangu nitakuja kuiongeza kidogo. Nitakuja kuiongeza kidogo. Imekaa rangi nyeusi, nitabadilisha rangi niweke nyeusi ili ipate kuonekana vizuri. Nitaweka moja. Nitaweka moja. Baada ya hapo nitaduplicate. Nitaduplicate hili umbo, nitakuja hapa kwenye edit, nitacopy. Nitakuja tena kwenye edit, nita paste in front. Maana yake umbo langu nitakalo paste litakuwa hapa pa juu. Kwa hiyo nitakuja nitapunguza. Maana yake hapa kuna maumbo mawili. Kuna ambao nimecopy, ambao nimepaste. Lakini nimepaste in front. Umeona hapa kuna option ya kupaste in front. Maana yake hapa utakuwa liko mbele ya ile umbo la kwanza. Kwa hiyo nitali resize ili, nitalifanya liwe dogo hivi. Ninavyofanya hapa unaweza ukaona nikipunguza umbo langu linakuwa linapungua kuelekea center. Maana yake hapa ninachokifanya, nashikilia kabla sijaanza ku resize, nashikilia alt na shift kwa pamoja, alafu ndo na resize hivi, naifanya liwe dogo. Ukishikilia alt na shift kwa pamoja ukiwa unapunguza, inakusaidia umbo lako liwe lina decrease au linapungua kutokana na kuelekea center hivi, kuelekea center. Nita undo. Nikiwa nimeshika shift tu peke yake, umbo langu litakuwa linakuwa kuelekea eneo ambalo nasukumia. Yaani eneo ambalo nasukumia ndio umbo lako linakuwa linapungua kuelekea huko. Hata ukikuza ni eneo ambalo unalivuta ndio umbo lako linakuwa, ukiwa umeshikilia shift tu peke yake. Lakini ukiwa umeshikilia shift na alt kwa pamoja, umbo lako litakuwa linapungua kuelekea center hivi. Ndio kitu ambacho nilikifanya hapo. Kwa nitafanya hivi. Baada ya hapo nilichokifanya ili kuweza kupata hii aina ile ya logo ya Google Chrome, nilitumia pen tool. Nachukua pen tool yangu, nitakuza hivi. Nikishachukua pen tool nitaweka pointi hapa, nitaweka pointi hapa, nitaunganisha hapa. Baada ya hapo nitakuja tena, nitakuza tena, nitachukua pen tool. Nimetumia pen tool tu, nitakuja nitabonyeza hapa, nitakuja nitaweka hivi. Baada ya hapo nitachukua tena pen tool yangu, nitakuja nitabonyeza hapa, kisha nitaweka pointi huku. Kwa nitakuwa nimechora line zangu kama hivi. Baada ya hapo nitakachokifanya ni kuselect line pamoja na zile shape zangu ambazo nimechora mwanzo, yani na zile cycles, sawa? Nitaselect zote. Baada ya hapo nitachukua tool inaitwa Shape Builder Tool. Hii hapa. Nitachukua Shape Builder Tool. Kazi ya Shape Builder Tool, kazi yake ni kuunganisha au kutenganisha, sawa? Kazi yake ni kuunganisha na kutenganisha.
Mfano hapo unaweza kuona nimetengeneza viboxi kulingana na zile line zangu ambazo nimetengeneza. Sawa? Zile line ambazo nimetengeneza imenifanya niweke partition. Sawa? Kwa hiyo hii Shape Builder tool kazi yake inakuja kuweka partition kulingana na zile line nilivyoweka. Kwa mfano line hii nimechora hapa, nimetenganisha, maana yake nimetenganisha hapa, nikatenganisha na hapa. Maana yake hii kitakuwa kwa kutumia Shape Builder tool, maana yake hii itanifanya nitengeneze iwe shape moja au iwe chumba kimoja. Kwa maana yake nikija nikileta Shape Builder tool yangu nikibonyeza hapa tayari nimesha disconnect kwenye hili umbo lote. Kwa nikija nikibonyeza na hapa maana yake na disconnect. Nikibonyeza hapa na disconnect na kukifanya kiwe chumba kimoja. Maana yake hapa nikirudi utaona nikibonyeza hapa hii itakuwa ni kitu kimoja, hiki hapa itakuwa kitu kimoja, hiki hapa itakuwa kitu kimoja. Ndiyo kazi ya Shape Builder tool. Ushanielewa? Shape Builder tool kazi yake kubwa, kwa mfano hapa sasa hivi unaweza ukitoa hii inakuwa ni chumba. Nita undo upate kuona, nita undo, nitarudi mwanzo kabisa upate kuona. Umeona hapa hizi ni line tu hizi. Hizi ni line. Hizi hapa ni line tu ambazo nilizichora mwanzo. Kwa nitakuja hapa nitaweka line kwa kutumia pen tool yangu. Kwa kutumia hii hapa. Nitakuja kuweka line yangu hapa. Sawa? Sasa nikitaka niifanye hiki chumba kiwe kimoja, yani ni vigawe vyumba kulingana na hizi line zangu nilizoweka. Maana yake nitaselect zote hivi. Kisha nitachukua Shape Builder tool, ndio kazi yake. Kwa hiyo kazi yake unaweza ukaona nikiwa na select, umeona kuna highlight hivyo. Maana yake hapo inanionyesha ni jinsi gani kwamba nikibonyeza kinakuwa chumba kimoja, maana yake na disconnect. Kinakuwa kitu kimoja. Maana yake hapa nikibonyeza maana yake na disconnect hiki chumba kwenye hili umbo lote, maana yake kinakuwa kinajitegemea. Sawa? Kinakuwa kinajitegemea kwa kutumia hii Shape Builder tool. Kwa nitabonyeza hapa maana yake na disconnect, maana yake hiki kipande kiwe kijitegemee peke yake, na hapa nitabonyeza kijitegemee hiki kipande, na hapa nitabonyeza kijitegemee hiki kipande. Baada ya hapo maana yake ulivyobonyeza hapa hiki kimekuwa chumba kimoja, na huku hivi vistari vilivyojitokeza huku vitakuwa vime excludiwa, maana vimetolewa, vimekatwa. Kwa utafuta. Ndio kazi kubwa ya Shape Builder tool. Nitatoa na hii, nitakuja na huku chini nitatoa. Sawa? Yaani maana yake kile kitendo cha kuja kubonyeza hapa, maana yake umekifanya hiki chumba kwanza kiunganike kiwe chumba kimoja kamili. Baada ya hapo vitu vyote ambavyo viko pembeni na hiki chumba au viko nje ya hiki chumba vinakuwa vimekatwa, vimetolewa, vimeondolewa, yani kama uchafu. Maana yake kitakuwa chumba peke yake. Kwa mfano hapa unaweza kuona kitakuwa chumba peke yake. Sawa, ndio kazi ya Shape Builder tool. Baada ya hapo nitakachokifanya, sawa, nitakuja kuweka rangi sasa, nitapunguza, nitakuza hii, nitakuza na hii shape yangu hivi. Itakuwa ni rahisi tu. Nitabonyeza chumba hiki hapa, nitakuja kuchukua dropper. Dropper kazi yake maana yake nikisha select hiki chumba, nachukua dropper na kuja kubonyeza sehemu ambayo nahitaji ile rangi. Nahitaji ile rangi i-apply au ionekane kwenye kile shape yangu. Kwa hiyo nikisha select kile chumba kama unavyoweza kuona, nitachukua dropper na kuja kubonyeza sehemu hii hapa pap. Kwa rangi nitapata ku apply pale. Kisha nitakuja kuselect tena chumba hiki hapa. Nitakuja kuchukua dropper, alafu nitabonyeza sehemu dropper yangu, nitafyonza rangi njano ili iweze kuapply huku. Nitabonyeza. Ndio kazi ya dropper kwenye swala zima la designing. Kazi yake ni kufyonza rangi iliyopo kwenye eneo fulani ili uweze kuitumia kwenye shape uliyoichagua. Sawa? Baada ya hapo nitakuja tena nitaselect umbo hili hapa. Nitakuja nitachukua dropper, nitabonyeza hii hapa, nitapata kuapply. Kwa hiyo dropper inakusaidia ukiwa unafanya designing, una uwezo ukawa umeandaa tayari rangi zako pembeni ili iwe rahisi kuziselect. Sawa, unaweza ukawa unaandaa kazi designing yako, lakini rangi zako zote umezipanga sehemu kama nilivyofanya mimi hapa, ili katikati ya designing usio unakosea labda kwenye kuchagua rangi, au sometimes inatokea hiyo unakuta unachanganyikiwa. Kwa hiyo ukiwa umeshaandaa tayari rangi zako, inakuwa inakusaidia kwenye kufanya choice nzuri ya rangi. Sawa? Yes. Kwa baada ya hapo nitakuja nitafuta, unaona hii kuna stroke hapa, naweza nikaifuta hii stroke. Hii stroke nitatoa hiyo stroke.
Nikishatoa stroke, sawa, nitaduplicate ili umbo kwa sababu ili umbo lina rangi, nafikiri lina rangi. Nitatoa na hivi vistari hivi vilivyopo hapa kama uchafu, na hiki kistari kingine hiki unachokiona cheusi. Baada hapo ili imeshakuwa umbo. Kwa hiyo nitaweka rangi nyeupe, ili umbo nitaweka rangi nyeupe. Nitaweka rangi nyeupe kama hivi, alafu nitaduplicate. Nitakuja hapa nitabonyeza kwenye edit, nitacopy, kisha nitabonyeza tena kwenye edit, nita paste in front, litakuwa mbele. Nita paste in front, alafu nitalipunguza nikiwa nashika shift na alt ili niwe nikipunguza basi lielekee center hivi mpaka hapa. Kisha nitachukua rangi, nitakuja dropper, nitachukua nitaweka rangi hii hapa. Hapo nakuwa nimekamilisha kutengeneza logo ya Google Chrome kama unaweza kuona. Very simple, wala sijatoa jasho hapa. Kwa nimetumia tools chache sana kuweza kutengeneza kitu kizuri au logo nzuri ya nimeweza kuredesign logo ya Google Chrome. Nafikiri watu wengi tunaifahamu hii browser. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo au njia zilizoweza kutumika kutengeneza aina hii ya logo. Na